Huyu ni mimi, na usichokijua kuhusu mimi ni nimebarikiwa uwezo wa kuelewa juu ya dharau, maudhi, manyanyaso na matusi unayopitia kwenye mahusiano kisa changamoto za afya. Hili si la kwangu, bali hata watu naowahudumia nao huthibitisha hili. Wanawake wengi wanaishi na maumivu ambayo hawajawahi kusema kwa sauti. Wamewahi kulinganishwa, kudharauliwa na kuambiwa maneno kama umeharibika, huna radha, unatoa harufu, na wengine hata kuachwa bila kuelezwa sababu. Maneno haya hayapiti tu, yanavunja kujiamini na heshima ya mwanamke kiujumla. Wengi hawakuwa wakijua kwamba tatizo walikuwa labda kutanuka uke, bali ni maambukizi ya ndani, kuvurugika kwa bakteria wazuri, harufu mbaya, kutokwa na majimaji yasiyo ya kawaida kama mtama, ute usio na uhai na kuwashwa au hali ya kuungua ukeni. Haya humuumiza mwanamke kimwili na kisaikolojia, na mara nyingi hulaumiwa kwa kitu ambacho ni changamoto ya afya, eti kwamba yeye ni malaya na hajatulia. Ukweli ni kwamba hali hizi sio hukumu ya maisha, ni ishara ya mwili kuomba msaada. Afya ya uke inaweza kurejeshwa, usafi wa ndani kurekebishwa na kujiamini kukarudi kama awali. Unapomhudumia mwanamke na akapona, kisha akasema ngoja nikamkomoe mtoto mama mkwe, ngoja nikamuoneshe yeye si alinifanyia makusudi, hii inadhihirisha ya kwamba huwa kuna maumivu makali sana kipindi ambacho mwanamke hunyoshewa kidole kwa tuhuma ambazo pengine yeye ni very innocent. Nimeamua kusimama na kukutetea kwenye hili kama ambavyo wengine huwa wanathibitisha, nawe unaweza kuwa miongoni mwao. Nimekuwekea caption fupi ambayo inaweza kukuongoza nini cha kufanya ukiwa na changamoto au umechoka matusi na masimango. Nashukuru Mungu kwa kuendelea kubariki watu wengi ndani na nje ya nchi. Ukipeleka makala hii kwa yule rafiki yako ambaye mahusiano yake naye yanataka kuvunjika kwa sababu kama hii, utakuwa umefanya fadhila kubwa sana na Mungu akubariki. Hii ni SwahiliMedics na huyu ni mimi.